Makaburi na haogopi wale ambao wamekufa, na namusihi yeye akitembea hivyo, kwa sababu tunajua yeye analala, akiamuka aonyeshe hiyo torch ambayo tunazungumzia, tupate hawa watu, kwa sababu iwezekani kuwa mambo ya JM, iwezekani tena kwa siku hizi za Gen Z na hiyo mashini yenu, ati ya kwamba Jirongo ameenda bila sisi kujua ameenda wapi. Mimi nilizungumza na Jirongo about one week, tulikuwa tukutane naye Saturday na nakufa Friday. Hiyo ni kitu ambayo ni ajabu sana kwa mama wa Jirongo. Mimi nikiwa na Jirongo, nikiwa kule Nairobi kama bwana biashara kama yeye, tulianza kazi hii ya YK, iliundwa kwa ofisi yangu kule Nairobi, Makeso Chambers. Na utauliza kike ni si hapa, na wako wengi ambao wangali wachaenda, wale ambao walianza hii kitu. Jirongo ni mtu wa ajabu. Jirongo ni peke yake alimwambia president hawezi kutangaza ministers kama hajakubaliana na yeye kwa sababu ya kazi ya YK. Ilichukua wiki 3 ndio Moi atambue au atangaze mawaziri. Alikuwa amesema lazima ndugu yake Musalia awe vice president, ndiposa hiyo cabinet itangazwe. Ikishachukua hiyo musa. Akaendelea, alafu akamwambia katiba inasema huyu hajafika miaka ile ya kuwa vice president, lazima uwe 35 and above. Akakendua, akasema lazima wafanye Wafula Wabuke. Iye ikakuwa namna hiyo. Mwishowe huyu ambaye analala alifanya Musalia Mudavadi Minister for Finance, si Moi, ni huyu ambaye analala, huyu rafiki yetu. Alipomaliza hiyo kazi akazunguzwa, hata akataka kuwekwa ndani ikiwa mjumbe, akapelekwa kule CID headquarters anafungwa. Akaniandikia, na niko na makala hiyo, maandishi hiyo ya kwamba naenda kuuawa, niko nayo. Nikaenda kwa jela na Cyrus Jirongo kule na maka tu akiwa director wa CID. Ndio huyu analala, watoto wa Jirongo, ndio huyu analala. Na hawezi kulala bila kujua nani alifanya hii. Siku moja msukosuko ya serikali akataka Mukala alete vita ya strike. Mimi nikapeana yeye gari kumchukua Mukala huko Kakamega, hata mimi nikaweka kwa rada, lakini hii ikaenda ndio ikamsumbua, hakufanya kazi vizuri, na yule alisaidia. Na Jirongo alikuwa anafanya kazi ya kutambua ya kwamba Mluhya akubaliwe kama namba 2 hapa Kenya, awe vice president au president. Mpaka mwenyewe akasema niende kuwa president. Huyu ndiye analala. Wanawake wa my brother, my young brother, tulikutana naye Mageso Chambers, tukamtafuta nyinyi, mmekuja na muko na watoto. Sisi nauliza tu, Sakaja hiko hapa na niko ni serikali. Usiwache watoto wa Jirongo wahangaike. Msiwache. Msiwache watoto bibi wa Jirongo wahangaike. Kila mtu anakuwa na opposition na government. Na sisi tukishamaliza election hakuna serikali na opposition. Hata saa hii uko na broad based. Kwa hiyo lazima hii familia ichunguzwe. Lakini la muhimu, lazima tutafute ni nani alifanya kiini hiki kumuua Cyrus ambaye alipanga lazima Mluhya aonekane sasa juu kabisa. Na hiyo ndiyo mwanzo ya hiyo maneno.
Kwa sababu alikuwa amejipanga na akaniambia kwamba sasa we must get number 2 or number 1 of this republic in 2027. Huyu mtu analala, huyu ambaye analala lakini anamuona. Namuuliza Jirongo, usilale, amuka, tafuta hawa watu ambao walipanga njama hizi na wanajulikana. Kwa nini hawatambui hawa watu? Tuachane na ulimwengu hii. Kama ndiyo safari sasa, basi nataka nimalize nikiwauliza viongozi wetu, mjumbe wetu wa Sabaot, you have championed the right of your people. Don't give up. Don't give up. Eugene, you have said now is now, not tomorrow. Please continue the struggle of the late Jirongo. Jirongo, a great man, a family member, a friend to my family. Wakati mmoja walipozungusha namna hiyo, huyu Jirongo akanipa hiyo gari yake bulletproof, and nikaendesha hiyo gari nikaweka kwangu kule Bungoma na Moa, kwa sababu walikuwa na lokota magari yake. Ndi huyu ambaye analia mimi. Jirongo, bali unaenda, usiwache watoto wapate tabu na watu wa bibi yako wapate tabu. Najua ya kwamba labda unalala wakati sasa sisi tuko masikini sana, lakini wewe ni tajiri, kwa sababu tajiri wengi ambao wamejificha humu humu, hata wamekuwa wakora wa kufuata wewe. Hiyo ndio tabu tunayo, lakini tunaelekea pahali anaenda. Familia, my wife of my brother, I wish you well. Jirongo made a mark in this world. Jirongo, where he's going, he's not going to sleep. I had a dream, and the dream is almost getting through, that we are going to get the people who did these things. May God bless you all.
Pia kwa umri wake sintamsimamisha, na kama kuna vitu viwili ambayo Mheshimiwa Wamang'oli na Mheshimiwa Jirongo walikuwa wanaenda sambamba.